Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Inapatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Ndugu zangu, tusife maskini, kwani tukifa maskini tumechagua wenyewe, na wala tusiteseke na maradhi, kwani Mwenyezi Mungu katokea kila njia, kila jambo na utaratibu wake inshallah. Tuwe makini sana kwenye kuiziendea tiba, tuepuke dawa za kununua ndugu zangu inshallah. Sikose kupata pete zangu na pete za mivuto, cheo, kinga, mali na kadhalika. Sikose kupata viumbe ambao wanakupa unachokihitaji bila kafara ya aina yoyote, na ni siku moja tu inshallah unapata unachokihitaji kitaalamu kabisa ndugu zangu inshallah. Tusome ili tujue, tusome kwa sababu tukisoma tutajua. Lakini kuna mtu anaweza kabisha afu na yeye afu hajui. Sasa ni tatizo. Sasa unakuta mtu anabisha alafu hajui. Inshallah, kwa hiyo tusome ili tujue, kwani tukisoma tutajua inshallah. Nakuja kukupa dawa ya mapenzi ikiwa ima umetilafiana na mume wako, ima mke wako au mpenzi wako, kama hamuelewani vizuri ndani ya ndoa, ima katika mapenzi. Kwanza jiridhishe yuko vizuri, hana tatizo lolote unataka kumfanyia. Na kama ni mwanamke, ima kama ni mwanamume, hii inaenda kwa wote wawili, mmoja wao inshallah, ili akupende sana sana sana. Na mtapendana sana sana. Na unatakiwa mfanyie mtu dawa hii ambaye una malengo naye. Usimfanyie dawa mtu ambaye huna malengo naye, kwa sababu inaweza kumletea athari kiakili, kwa sababu atakupenda zaidi sana sana. Sasa kwenye kupima, ndugu yangu, ndio huwa kuna changamoto, kuna tatizo kubwa sana. Kupima ni kitu kingine sana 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 sana, sivyo kama watu wanavyozungumza. Inshallah tupime vipimo sahihi ili tupate majibu sahihi. Sasa leo nakuja kukupa dawa hii ya mapenzi inshallah. Chukua shuntama, kitaalamu shuntama, iguse. Baada ya kuigusa huwa inajikunja, inuize, sema fulani bin fulani ajikunje kwangu na kadhalika. Hapo huko unaweka asali na pemba kidogo nyeupe. Nenda kwenye mti wa msikesike na wenyewe fanya hivyo hivyo kama shuntama. Nenda kwenye mti wa mnamata na yenyewe fanya hivyo hivyo. Ndugu zangu, dawa zote hizi ziwe original na zichukue kitaalamu. Kisha chukua roho ya kondoo. Kama unamfanyia mwanamke, chukua jike. Kama unamfanyia mwanamume, chukua dume inshallah. Nuiza ndio ni kondoo, wewe huwa unainama masaa yote. Na mimi nataka fulani bin fulani kwangu ainame hivi hivi, asiinuke wala asifurukute. Nitakachosema ndio afuate inshallah. Awe mpole kama kondoo, mtaratibu, awe msikivu, kadha wa kadha wa kadha. Anika roho yake hiyo, usiunguze. Anika fusaga, pata unga wake. Baada ya hapo, chukua uchafu wa masikio yako yote mawili wewe unataka kumfanyia, kisha chukua na uchafu wa mwili, uchafu wote tu inshallah. Kisha vyote hivi baada ya kuvipata kuwa vimeshakauka, changanya vyote kwa pamoja huku ukivinuiza kama ulivyonuia mwanzo inshallah. Baada ya hapo, ndugu yangu, dawa yako hii nenda kaizike sehemu moja katika hizi, zika njia panda, ima peleka sokoni, kwa sababu sokoni kuna habari nyingi sana pale ukiweza, lakini hii inatakiwa wataalamu inshallah. Kama mimi Sheikh Igwee huwa napeleka sokoni, sinaga tatizo, lakini kama wewe sio mtaalamu, peleka njia panda, zika hapo, ikae siku tatu. Baada ya kutoa hapo, inshallah dawa yako ipo tayari. Fika nyumbani, andaa chakula chako kizuri, mwekee mke wako, ima mume wako, ima mpenzi wako ambaye umemkusudia kumfanyia. Nuiza wakati unaweka kwenye chakula hicho, tahadhari tu asione, kwa sababu inshallah unaweza ukaharibu tena badala ya kutengeneza. Kwa hiyo tia kwenye chakula ambacho hatojua ni kitu gani umeweka inshallah. Hii ni kurekebisha ndoa ndugu yangu, atakupenda sana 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 sana. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania inshallah.